UDOM Ambassadors. Karibuni sana Chimwaga. Karibuni katika shule yetu ya mfano awali na msingi.
UDOM Ambassadors kama mabalozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, moja ya jukumu ambalo wanalifanya ni kuweza kutambua miradi mbalimbali ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia kuweza kutembelea kujionea uhalisia wa miradi hiyo. Leo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2025, uongozi wa UDOM Ambassadors pamoja na wanachama wametembelea moja ya mradi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambayo ni shule ya mfano ya awali na msingi Chimwaga ili kujionea uhalisia, lakini pia kuweza kuona kazi kubwa ambayo inafanywa na uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Nitakwenda kuonyesha baadhi ya vitu, nitaonyesha madarasa na mtakwenda kuona baadhi ya vitu ambavyo watoto wetu wanavifanya.
When you eat the food, it passes through the esophagus and enters to the stomach. When it enters to the stomach, it passes through the small intestine where minerals of food are being kept. It comes to the large intestine. When it passes to the large intestine, it collects all food without water. It goes to the rectum and passes through the anus.
Bonjour. Habari. Je m'appelle Oliver. Kwa majina naitwa Oliver.
Comment s'appelle mon école?
École s'appelle de Chimwaga Modo.
Karibuni sana hapa shuleni kwetu.
Kuna vitu kadhaa vitatu vikuu ambavyo nimevipata katika shule hii. Kitu cha kwanza, wanafunzi wa shule hii wanafundishwa kwa njia ya kujitegemea wao wenyewe, ambapo kitaalamu tunaita ni student centered method of teaching, ambapo tumeona wanafunzi wanakuwa engaged wenyewe kufanya vitendo kwa kujitegemea. Kwa mfano, wanakuwa na computer labs ambapo wanafunzi wanaweza kufanya vitu mbalimbali kupitia hizo application za computers. Wanaweza kufanya drawings kwenye computer wao wenyewe, wanaweza pia kusearch materials kupitia search engines kama Google na vitu kadha wa kadha.
Kwa mimi kwenye hii shule, kitu ambacho nimekiona ni cha tofauti na shule nyingine. Kwa mfano kama madarasani, walimu wanakaa badala ya kukaa staff au tuseme kwa jina lingine ni ofisini, wanakaa nyuma madarasa ya wanafunzi. Ile inasaidia mwanafunzi anapokuwa darasani anaongeza umakini pale anapofanyaje, anapokuwa anafundishwa.
Aina ya ufundishaji, madarasa na kila kitu kipo tofauti. Kwa hiyo tunawashauri wazazi na walezi wawalete watoto wao shule hii ya mfano ya Chimwaga kwa ajili ya kupata elimu bora na malezi yaliyokuwa bora.
Kwa wananchi wote wawalete watoto wao katika shule hii, maana ni shule nzuri, inawajengea watoto tabia nzuri na pia inawafanya wao waweze kujitegemea.
Huu ni mwanzo na hatutoishia hapa, tutaendelea kutembelea miradi mingine yoyote ambayo inatekelezwa na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ajili ya kuitangaza ubora wake na maendeleo ya miradi hiyo.
Umejionea na umeweza kusikia juu ya ubora na uzuri wa mazingira ya shule hii ya mfano ya awali na msingi ya Chimwaga iliyoko chini ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa unasubiri nini kumleta mtoto wako ili aweze kujengwa na kuwa mzuri katika nyanja mbalimbali za kitaaluma? Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine, bye bye.